That fuels your spiritual lamp.
Ambayo inafanya taa yako ya kiroho.
It is the anointing of God.
Ni upako wa Mungu, ni mafuta
It is the oil that fuels that lamp.
ambayo inaweka taa hiyo mafuta.
If you are going to be successful in life, in your spiritual life, your physical life, your financial life, everything begins with the internal light of.
Kama utafanikiwa katika maisha, katika maisha yako ya kiroho, katika maisha yako ya kiasili, katika maisha yako ya kifedha, kila kitu kinaanza na taa ya ndani ya moyo.
It is the genesis of greatness.
Ni mwanzo wa ukuu.
Oh Lord, thy word is lamp unto my feet.
Ee Mungu, neno lako ni taa ya miguu yangu.
Why did the word say so?
Kwa nini neno likasema hivyo? Ni kwa sababu
Because your motion or your mobility is dependent on the word that is inside of you.
mtembeleo wako inategemea katika neno lililoko ndani yako.
It is the light that gives you the way to go forward.
Ni taa inakupatia fursa ya kwenda mbele.
Thy word is lamp unto my feet.
Neno lako ni taa ya miguu yangu.
You cannot begin any journey.
Huwezi kuanza safari yoyote,
You cannot begin any motion
huwezi kuanza mtembeleo wowote
when your lamp is down,
wakati taa yako iko chini,
when your lamp does no light.
wakati taa yako haina mwangaza.
When you began in God, you began in His light.
Wakati ulianza na Mungu, ulianza katika nuru yake, kwa kuwa Biblia inasema ya kuwa giza linang'aa,
For the Bible says that when the light shineth, the light shineth,
nuru inang'aa,
and darkness comprehendeth not.
na giza haliwezi kustahimili.
It is the word of God that shineth in the midst of darkness,
Ni neno la Mungu ambaye inang'aa katikati ya giza
that gives you the capacity to shine.
na kuwa inakupa uwezo wa kung'ara.
I decree today, in the midst of every crisis, the light of God will locate you wherever you are.
Ninatangaza leo, katikati ya kila majanga, nuru ya Bwana itakupata mahali ulipo, itakutoa kando.
It will single you out. The power of the Word of God is able to single men and bring them to life.
Nguvu ya neno la Mungu inaweza kutoa watu na kuwaleta katika nuru,
It is able to shine them to the world.
inaweza kuwang'arisha katika neno.
Listen today, your brother David magnifies the Lord because of the word.
Nisikize leo, ndugu yako Daudi anamtukuza Mungu kwa sababu ya neno.
It is the word that chose him in the midst of his brothers.
Ni neno lilimchagua katikati ya ndugu zake.
I decree today, may the light of the word of God shine in the midst of your crisis.
Ninatangaza leo, acha nuru ya neno la Mungu ikang'ae katikati ya majanga yako.
May every darkness that has shrouded over your life be broken by the power of the word.
Kila giza ndani yako ambayo imefunika maisha yako ikavunjike kwa nguvu ya neno, kwa kuwa Biblia inasema simama na ung'ae, kwa kuwa neno limekuja na nuru ya Bwana imekuja,
For the Bible says, arise and shine, for the word has come, and the light of God has come. It has shone upon you.
ameing'aa juu ya maisha yako.
This is your day.
Hii ni siku yako, nasema hii ni siku yako.
I said this is your day. The word of God will single you out.
Neno la Mungu itakutoa nje, itakufuata, itakutoa nje
It will locate you. It will take you out. Make you step into places you have never stepped in.
na ikufanya ukaweze kufika mahali hujawahi kuingia, kwa kuwa Biblia inasema ya kuwa neno la Mungu inaleta utukufu juu ya watu.
For the Bible says that the word of God brings honor to men. Whoever takes in the word of God, honor is coming.
Yeyote ambaye anaingia katika neno la Mungu, heshima inakuja juu yake.
Are you together with me?
Je, uko pamoja nami?
Are you together with me?
Je, uko pamoja nami?
It is the word that gives light into the future of humanity.
Ni neno la Mungu inaleta mwangaza katika tima za watu.
The Bible says, Oh Lord, oh Lord, you have shone and kept my lamp burning.
Biblia inasema, Ee Mungu, Ee Mungu, umeonyesha na umeweka taa yangu ikiwaka.
Listen to me.
Nisikize leo, wakati wengi walioko kinyume nasi
Most of the adversaries, they would like to bring darkness so that they can take you captive.
wanataka kuleta giza ili wakaweze kukuteka mateka,
But by the power of the word of God, ye decree today, any amount of darkness
lakini kwa nguvu ya neno la Mungu ninatangaza leo, kila giza liko
that wants to stop you
ambalo linataka
The lives of humanity.
Linaleta nuru katika maisha ya watu.
It is the unfolding of the word that brings light into the life of people.
Ni neno lililofunuliwa ambalo linaleta nuru katika maisha ya watu.
This is your day.
Hii ni siku yako. Amina.
As we unfold the word, as we unfold the scripture, through the power of the Holy Spirit, light will come to you.
Tunapoendelea kulifunua neno la Mungu, tunapoendelea kufunua maandiko kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, nuru itakuja juu yako.
It will locate you.
Amina. Itakufuata mahali uliko.
I announce today, your darkness might be poverty.
Ninatangaza leo, giza lako linaweza kuwa ni umasikini,
Your darkness might be for every kind of witchcraft.
giza lako linaweza kuwa ni uchawi,
Your darkness might be backwardness.
giza lako linaweza kuwa ni kurudi nyuma, lakini neno lililofunuliwa linaleta nuru katika maisha yako.
But unfolding of the word brings light into your life. I decree today, every failure receive a portion of the word of God that stays today that we are poor, but we make many rich.
Ninatangaza leo, kila kushindwa, pokea sehemu ya neno la Mungu ambayo inakaa leo, ya kuwa sisi ni masikini, lakini tutakuwa matajiri mwingi.
He became poor for us to become rich.
Alifanyika kuwa masikini ili sisi tukawe tajiri.
That is the power of the word.
Hiyo ni nguvu ya neno la Mungu.
The Bible says, and when you give your tithe,
Biblia inasema, na unapotoa sadaka fungu lako la kumi,
he will take care of your enemies.
atashughulikia maadui zako.
This is your day.
Hii ni siku yako.
Anything that wants to stand against the word of God, God will take care of it.
Chochote kinataka kusimama kinyume na neno la Mungu, Mungu atakishughulikia, kwa kuwa Biblia inasema
For the Bible says that he has lifted up his word above his own name.
ameinua neno lake juu ya jina lake.
I decree today, every financial mess that you find yourself into, the God that receives the tithe in heaven,
Ninatangaza leo, kila kukosa kwa kifedha ambayo umejipata ndani yake, Mungu ambaye yuko juu mbinguni atashughulikia mharibifu wako, atashughulikia mharibifu wako.
he will take care of the devourer. He will take care of your devourers. I decree today, through the word of God, restoration is a guarantee.
Ninatangaza leo kupitia neno la Mungu, kukombolewa ni uhakikisho.
Anybody who came in here
Mtu yeyote aliyekuja mahali hapa
who has been stricken by the enemy, you are going to be restored.
ambaye amepigwa na shetani, unaenda kukombolewa, kwa kuwa Biblia inasema
For the Bible says that every time you're in the presence of God, there is fullness of joy.
kila wakati uko katika uwepo wa Bwana kuna wingi wa furaha.
Anything that is short of the joy of the Lord will receive an amount of light
Chochote ambacho kimepungukiwa na furaha ya Mungu, utapokea sehemu ya nuru ambayo itaenda kuyeyusha na utaenda kwenda mbele.
that is going to melt away, and you are going to go forward. I see destruction
Ninaona maangamizo
of every kind of darkness that has covered your life.
katika kila giza ambayo imefunika maisha yako. Amina.
Any curse over your life,
Kila laana juu ya maisha yako
it will drop out like a popcorn.
itaondoka kama popcorn, kwa kuwa neno la Mungu linasema akuwa alifanyika kuwa laana ili tukaweze kupata baraka za Mungu.
For the Bible says that it became a curse that we may attain the blessings of God. Curse is a man
Laani alaniwe mtu yule aliyeangikwa juu ya mti.
who hangs on the tree. This is your day.
Hii ni siku yako.
Any curse that has hindered you into the blessings of God, you receive the light of God, you are going to go free.
Kila laana ambayo imekuzuia katika baraka za Mungu, utapokea nuru ya Bwana. Amina. Utaenda kuwa huru.
The Bible says that the generational curse goes to third and fourth generation,
Amina. Biblia inasema ya kuwa laana za kizazi inaenda kwa kizazi cha tatu na cha nne, lakini baraka za Mungu ni za milele.
but the blessings of God are eternal. I decree eternity has come.
Ninatangaza milele imekuja.
I say eternity Sure.
Kwa wale hawajajua, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Are you together with me?
Je, uko pamoja nami?
Lift up your hand.
Inua mikono yako.
Say, yes, Lord, I believe.
Asema ndio Bwana, naamini.
Say, oh Lord, keep my lamp burning.
Sema, e Bwana, eka taa yangu iendelee kung'aa.
I believe it. Say, oh Lord,
Amini na useme, e Mungu,
keep my lamp burning.
acha taa yangu ikaendelee kuwaka.
Are you together with me?
Je, uko pamoja nami?
It is the word of God that gives us future.
Kama neno la Mungu inayotupatia hatima.
There is no future without the word of God.
Hakuna hatima bila neno la Mungu.
Any interruption
Kila kuharibu, kuchanganywa ambayo imekuja katika maisha yako
that came into your life, it is because of the scarcity.
ni kwa sababu ya uchache.
But as you receive the word, you will become a spiritual giant.
Lakini unapopokea neno utakuwa jitu la kiroho.
Are you together with me?
Je, uko pamoja nami?
For the Bible says, and they overcame him.
Kwa kuwa Biblia inasema na walimshinda, na walimshinda na nini?
They overcame him with what? The word of their mouth and the blood of the Lamb.
Na neno la kinywa chake na damu ya yeye mwana-kondoo.
Are you together with me?
Je, uko pamoja nami?
I decree today, anything that has intimidated you concerning your future, may you receive the word of God.
Ninatangaza leo, chochote ambacho kimekudhihaki kuhusu hatima yako, acha ukapokea neno la Mungu.
May you receive the word of God.
Amina. Pokea neno la Mungu.
May you receive the light of the word of God.
Amina. Pokea nuru ya neno la Mungu. Amina.
I came for 3, 4 people today that will walk out as giants.
Nimekuja kwa watu watatu wanne leo watakaotoka kama majitu.
Are you together with me?
Je, uko pamoja nami?
I came for 3, 4 people who will come out as giants.
Nimekuja kwa watu watatu wanne watakaotoka kama majitu.
You will receive a word that is going to change your life forever.
Unapokea neno na ambayo itaenda kubadilisha maisha yako milele.
Are you together with me?
Je, uko pamoja nami?
Are you together with me?
Je, uko pamoja nami?
Are you together with me?
Je, uko pamoja nami?
Let your life be full of the word.
Acha taa yako ikawe na neno la Mungu.
Are you together with me?
Je, uko pamoja na mimi?
The devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
Every word that has come against you will receive a word that is going to give you life.
Kila neno limekuja kinyume nawe, itapokea neno ambayo itakupatia nuru.
Are you together with me?
Je, uko pamoja nami?
Are you together with me?
Je, uko pamoja nami?
A man of God, Ezekiel, is taken to a valley,
Mtumishi wa Mungu Ezekieli alipelekwa katika shimo, katika shimo la mifupa mikavu.
a valley of dry bones. Are you together with me?
Je, uko pamoja nami?
I want you to understand that he was in the spirit.
Nataka uelewe ya kuwa alikuwa katika kiroho.
You are a dynamite this morning.
Wewe ni hivyo asubuhi ya leo.
The Bible says, those who are born of the Spirit of God,
Biblia inasema wale waliozaliwa kwa Roho Mtakatifu wa Mungu wanaushinda ulimwengu.
they overcome the world. You are an overcomer this morning.
Wewe ni mshindi asubuhi ya leo.
I said the devil is You are an overcomer this morning.
Nasema shetani ni muongo. Wewe ni mshindi asubuhi ya leo.
Ezekiel was in the spirit.
Ezekieli alikuwa kiroho,
He was taken into the valley
alipelekwa katika ile bonde ya mifupa mikavu.
of a dry bones. And the Bible says, and the word of God came unto him.
Na Biblia inasema na neno la Mungu likamjia.
I announce today the coming in of the word of God
Ninatangaza leo, inakuja neno la Mungu,
will revive everything in your soul.
utavuvia kila kitu katika moyo wako.
Are you together with me?
Je, uko pamoja nami?
It is the word that gave him confidence.
Ni neno la Mungu ambalo lilimpatia ujasiri.
It is the word that gave him the capacity to speak to the every bone.
Ni neno la Mungu ilimpatia uweza kunena na kila mifupa.
I decree today that the Spirit of God takes you from your level and takes you to the dimension of the world.
Ninatangaza leo, Roho wa Mungu anakuchukua katika awamu yako na anakupeleka katikati ya neno la Mungu.
I decree this morning that the anointing of God, situations will obey.
Ninatangaza leo ya kuwa upako wa Mungu, mambo yatakutii.
Everything that was dead will obey.
Chochote kilichokufa kitakutii.
I announce today, it is deeper than you think.
Ninatangaza leo, iko ndani sana vile unavyofikiria.
It is deeper than you think.
Iko ndani sana kuliko Biblia inasema ya kuwa imani
The Bible says that faith will call things which are not there as they are.
utasababisha mambo ambayo hayako na kama kuwa vile alivyo.
Listen today.
Nisikize leo, chochote ambacho kilikufa,
Everything that was dead, everything
Ambapo hakiishi, lakini kinafaa kudhihirika.
but it's supposed to manifest. They can only obey the word.
Kinaweza tu kutii neno.
I decree today, the Spirit of God will take you to a dimension where you'll understand the word of God.
Ninatangaza leo, Roho wa Mungu atakupeleka katika awamu utaelewa neno la Mungu, na neno la Mungu itakupatia uweza kupita zaidi ya kifo.
And the word of God will give you the capacity to go beyond the dead. Command them to come alive.
Waamuru watoke walio hai.
I announce today the things which are not manifested, they will begin to manifest because of the word of God.
Ninatangaza leo vitu ambavyo havijadhihirika vitaanza kudhihirika. Amina, kwa sababu ya neno la Mungu.
I decree this morning, oh Lord, oh Lord, keep the lamp burning.
Amen. Ninatangaza asubuhi ya leo, Mungu, Mungu, acha taa yangu ikaendelee kung'aa.
Keep my lamp burning.
Acha taa yangu ikaendelee kung'aa.
Lift up your hands, say, oh Lord,
Inua mkono wako, sema, Mungu, weka taa yangu iking'aa.
keep my lamp burning. Keep my lamp burning.
Weka taa yangu iendelee kung'aa.
Keep my lamp burning.
Weka taa yangu iendelee kung'aa.
I announce to your miracle, wherever you are, may it manifest because of the power of God.
Ninatangaza katika baraka zako mahali popote ulipo, acha ikadhihirike kwa sababu ya nguvu ya neno la Mungu.
Are you together with me?
Uko pamoja nami.
The Bible says, and when Jesus walked in
Biblia inasema, na wakati Yesu alitembea
the midst of the scribes and Pharisees,
katikati ya Mafarisayo, wakamshtaki, na wakasema, haya mafundisho ni tofauti na yetu.
they accused him. But they say, his teachings are different from ours. Why?
Kwa nini?
His teaching are with authority.
Mafundisho yake na mamlaka
They are with authority.
yako na mamlaka.
Listen today.
Nisikize kwa makini.
They are not discovered that Jesus was the Word.
Hawakujua ya kuwa Yesu alikuwa neno, kwa kuwa neno linasema kuanzia mwanzo kulikuwa na neno, na neno lilikuwa na Mungu,
For the Word says, from the beginning there was a Word, and the Word was with God, and the Word came to the earth, and he became flesh.
na neno lilikuja katika ardhi na likafanyika kuwa mwili.
I decree today, may the authority of the Word of God work for your life.
Ninatangaza leo kila mamlaka juu ya neno la Mungu yatatenda kazi juu ya maisha yako.
May the authority perform every miracle.
Acha mamlaka yakaleta kila miujiza.
May the authority turn every water into wine.
Acha mamlaka yakabadilisha kila maji yakawa mvinyo.
May the authority cast out every devil.
Acha mamlaka yakatoa kila shetani.
The Bible says, through the finger of the Lord, I cast out demons.
Biblia inasema kupitia kwa kidole cha Mungu inalaani mapepo.
In the other word, through my word, I cast out demons.
Kwa maneno mengine, kupitia neno langu ninalaani mapepo.
Listen today, it is the word that gives you the authority to operate on this earth.
Nisikize kwa makini, ni neno la Mungu inakupatia mamlaka kutenda kazi katika ardhi hii.
And I decree this morning, any trouble over your life will heed to the word of God.
Na ninatangaza asubuhi ya leo, kila shida juu ya maisha yako itasikia neno la Mungu.
Every natural circumstance
Kila hali za ukawaida
that has caused pain over your life,
ambazo zimeleta uchungu maishani mwako, zimeleta
that has brought shame over your life, I know I will overcome.
Na najua nitashinda.
Tell them I will overcome.
Mwambie nitashinda.
Tell them I will overcome.
Mwambie nitashinda.
Are you together with me?
Je, uko pamoja nami?
One of the senior Romans came to Jesus.
Mtu mmoja wa Rumi mkuu alikujia Yesu.
He said, Jesus, I left my son.
Akamwambia Yesu, nimeacha mwanangu.
He's half dead.
Yeye amekufa, nusu kufa.
But I am here.
Lakini niko hapa.
And I want you to speak a word.
Na nataka unene neno.
For I know through your spoken word,
Maana ninajua kupitia neno lilo neno,
you don't need to come to me.
hufai atakuja.
You don't need to come to my house.
Hauhitaji kuja kwa nyumba yangu.
You are of a high authority.
Wewe ni mamlaka ya kuu.
You are not a subject under my authority.
Wewe uko chini ya mamlaka yangu.
I decree today, protocols will be broken.
Ninatangaza leo, kanuni zitavunjika.
Protocols will be broken.
Kanuni zitavunjika.
Anything that kept you waiting
Chochote kilichokufanya ukaendelee kungojea
for a long time on the queue,
kwa muda mrefu ukikuwa katika mstari itavunjika.
it will be broken. Are you together with me?
Je, uko pamoja nami?
It will be broken.
Itavunjika. Amina.
For the word is here.
Kwa kuwa neno liko hapa.
Tell my neighbor the word is here.
Mwambie jirani yako neno liko hapa.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Are you together with me?
Je, uko pamoja nami?
Are you together with me?
Je, uko pamoja nami?
There was an invalid
Kulikuwa na mtu huyo mgonjwa kwa miaka 38.
for 38 years. He went to the pool every day
Alikuwa anaenda katika kidimbwi kila siku
and waiting for the angel to stir the water for him to get here.
na anangojea malaika akachochee maji ili akaingie ndani.
Are you together with me?
Je, uko pamoja nami?
It was a normal thing for them to do so.
Ilikuwa ni kitu cha kawaida kwa wao kutenda hivyo, lakini wakati Yesu alikuja alisema, nini mnataka?
But when Jesus came, he said, what do you want? He said, I'm waiting.
Akasema tunangoja,
I'm waiting for the angel.
tunangoja malaika,
I'm waiting for him to start the water.
ninangojea malaika akachochee maji.
He entered into dispute, to discussion,
Wakaingia katika mjadala,
but not knowing the authority was there.
lakini hawakujua mamlaka yalikuwa pale.
Jesus said, take your mat and walk.
Yesu aliwaambia, chukueni mikeka yenu na mtembee.
Lift up your hand and say, oh Lord,
Inua mkono wako, sema, e Mungu, washa taa yangu.
keep the lamp burning. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Are you together with me?
Je, uko pamoja nami?
Keep the lamp burning.
Washa taa yangu, washa taa yangu.
Keep the lamp burning. Oh God, keep the lamp burning.
E Mungu, washa taa yangu.
Ay, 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 ay.
Haya ya ya ya.
Ay, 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 ay.
Hallelujah.
This is your day.
Hii ni siku yako.
I said, this is your day.
Nasema hii ni siku yako.
This is your day.
Hii ni siku yako.
This is your day.
Hii ni siku yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Psalms 131 verse
Zaburi 31
119 verse 131.
119 31.
Open my mouth and learn. Read it for me in Swahili so that we can get together.
119:13.
Yes.
Biblia inasema, kwa midomo yangu nimezisimulia hukumu zote kwa kinywa chako. Nimeifurahia njia ya ushuhuda zako, kana kwamba ni mali mengi.
Read together Psalms chapter 4 verse 6 so that I can put them together.
Psalms
Chapter 4 verse 6. Quickly.
4:6.
Lift up your hand, say I believe.
Sema naamini.
Say I believe.
Sema naamini.
There are men here.
Kuna watu hapa,
Your life will be uncovered.
neno lako litafunuliwa, maisha yako.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Read it faster for me. Chapter 4 verse 6.
4:6. 4:6 inasema, wengi husema, nani atakayetuonyesha mema?
Yes. Many are asking, who can show us any good? Continue.
Bwana, utuinulie nuru ya uso wako.
Yeah. Many are asking,
Wengi husema,
who can show us any good?
nani atakayetuonyesha mema?
The Bible says, let the light of your face shine upon us, O Lord.
Bwana, tuinulie nuru ya uso wako.
Listen carefully.
Sikize kwa makini.
There are many who have confronted you.
Kuna wengi ambao wamekabiliana nawe.
Asking about your life.
Na wanauliza kuhusu maisha yako.
When they look at you, they give you the wrong description of whom you are.
Wanapokuangalia, wanapeana mambo ambayo si kama vile katika maisha yako.
Many are asking, who can show us any good?
Wengi wanauliza, ni nani atakayetuonyesha mema?
Who can show us any good?
Ni nani atakayetuonyesha mema?
Ladies and gentlemen, there are men today that they are looking straight on you,
Wake na waume, kuna watu leo wanakuangalia sana
and they have questions today, and they are asking, who can show us any good?
na wako na maswali leo na wanauliza, ni nani atakayetuonyesha mema?
Listen today, there is the goodness that comes from the Word of God.
Nisikize leo, kuna uwema ambao unakuja kupitia neno la Mungu.
For the Bible says, oh Lord, shine your countenance upon our life.
Maana Biblia inasema, Mungu, acha uso wako ukang'ae juu yetu.
I say today, any man who has been waiting to see
Ninasema leo, yeyote amekuwa akingoja kuona
the goodness about your life, they are going to see it.
mema juu ya maisha yako, wataiona. Amina.
For God will shine
Maana Mungu atang'arisha
His face and His countenance upon you.
uso wako juu yako.
I decree today, it is the shining of the countenance of the word
Ninatangaza leo ni kung'ara kwa neno la Mungu ambao unaleta mema katika maisha.
that brings forth every goodness of life. Hear ye, O my enemies,
Sikieni nyinyi maadui zangu,
that God will shine forth His word,
ya kuwa Mungu atang'arisha neno lake.
that His countenance will shine upon me.
Uso wake utang'aa juu yangu,
He will show forth His goodness.
ataonyesha wema wake.
This is your day.
Hii ni siku yetu.
Any question about you, they say the countenance will shine.
Kila swali kukuhusu, uso wa Mungu utang'aa.
They are going to give you answers about life.
Itaenda kukupatia majibu katika maisha.
Anybody that have been asking questions about your life, God Himself will shine forth His countenance over your life.
Yeyote yule ambaye amekuwa akiuliza maswali juu ya maisha yako, Mungu mwenyewe atang'arisha uso wake juu ya yetu.
Oh Lord, keep my lamp burning.
Amina. Mungu, washa taa yangu.
Lift up your hands, say, oh Lord,
Inua mikono yako, sema, Mungu, washa taa yangu, washa taa yangu, washa taa yangu, washa taa yangu.
keep my lamp burning. Keep my lamp burning. Keep my lamp burning. Keep my lamp burning. Are you together with me?
Je, uko pamoja nami?
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Every question pertaining your life, it is the countenance
Kila maswali kuhusu maisha yako, hiyo ni
that shineth upon you
ambayo inang'aa juu ya maisha yako,
that will silence men today.
na utanyamazisha watu leo. Amina.
Are you together with me?
Je, uko pamoja nami?
Hallelujah.
Haleluya.
Psalms 44 verse 3.
Zaburi 44:3.
Fast enough.
43.
44 verse 3.
Aya, Biblia inasema, maana si kwa upanga wao walivyomiliki nchi, wala si mkono wao waliowaokoa, bali mkono wako wa kuume, naam mkono wako, na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia.
Tell my neighbor, I'm ready for my possession.
Ambie jirani yako, niko tayari kumiliki mahali pangu.
For they got not into the land
Maana hawakuingia katika nchi,
in their possession by their own sword.
katika miliki yao kwa upanga wao.
That means there are things that you don't struggle for.
Hiyo inamaanisha kuna vitu ambavyo ng'ang'ani navyo.
Are you together with me?
Je, uko pamoja nami?
There are things that you don't fight for.
Kuna vitu ambavyo piganii.
Lift up your hand, say, I'm going to up my game.
Inua mkono wako useme, nitaenda kuwa na siku yangu.
Tell my neighbor, I'm going to the next level.